Unahisi ni nini kinakwenda kutokea mara baada ya Chaupele huyo hapo kujaribu kuvaa sura ya Faume na kujaribu kuzungumza na vibaraka wa Faume kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali, lakini amekamatwa? Nini ambacho unadhani kinakwenda kutokea? Ninachokiona kwa haraka haraka hapo, yumkini Chaupele akabadilika na kuwa watu zaidi ya watatu hapo ambao Faume anawafahamu, jambo ambalo litakuwa ni gumu zaidi kwa Faume kuweza kumkamata kwa sababu let's say muda huu wakisema waje wale vibaraka walinzi wa Faume na wakitaka kujaribu kumkamata Faume, watamkamata Faume yupi? Kwa sababu tayari anafanana kwa kila kitu. Ninachokiona hapa, yumkini akabadilika na kuwa watu zaidi ya watatu, au wakaendelea kupigizana kelele pale wakija vibaraka wake kwamba kamata huyu, kamata huyu, na vibaraka watashindwa kujua nani ni nani. Sasa ni bonge la trick ambalo limefanyika na Chaupele. Lakini vipi kumuhusu Malkia ambaye yeye tayari yupo katika mipango ya siri na Tanu kwa ajili ya kwenda kumpindua Faume? Mipango mbalimbali imekwisha kupangwa na tunavyoona yumkini Faume anakwenda kuangushwa soon, kwa sababu Tanu amekwisha kupanga mipango mingi na himaya zote zinazoizunguka himaya ya nyoka, na anachokifanya hapa ni kutumia mbinu pandikizi, yani anapandikiza chuki miongoni mwa wanahimaya mbalimbali. Mambo yanazidi kuwa mambo, na mpaka sasa katika himaya ya Wananzoya tunakuja kuona vifo vinaendelea kutokea. Sasa hivi moja kati ya mtu aliyekuwa akitegemewa sana katika himaya hiyo bwana ameondoka, Butua. Tunaona wazee wa kupepeta midomo hawa hapa, Mr. Kipara na mwenzie Sengo wakiendelea kujaribu kupepeta mdomo dhidi ya kifo cha Butua. Unaweza sema kwa nini wasingetoka wengine bwana, hawa wangetoka katika movie bwana ili abaki Butua, lakini ndio hivyo tena, mambo yalipangwa ili yaweze kwenda. Sasa sijafahamu kifo cha Butua ndio kinafikia mwisho, kinatupeleka mwisho mwisho mwa movie hii, au ni nini kingine ambacho kinahitajika kuweza kutokea. Ngoja tuendelee kuona nini ambacho kitatokea, kwa sababu kumekuwa na desturi ya kufa na kufufuka watu katika movie hii, kama ambavyo tulimuona Zinga ambapo alitoka kama Ntiba lakini amerudi kama Zinga. Tulimuona Shahidi pia alitoka lakini amerudi. Kwa hiyo hatujui kama Butua naye anaweza kurudishwa kwa namna nyingine ama nini ambacho kitatokea. Tunachotaka kusubiri saizi ni kuona bato hilo ambalo limetokea kati ya wawili hao, Faume fake na Faume original, nini ambacho kitakwenda kutokea. Kitu ambacho tunakiona hapa ni kwamba kama Faume akiamua kutumia uwezo wake wa kuwa joka, hapa ndipo songo mbingo litakapotokea, hususan kwa Chaupele ambaye amekwenda kwa umbile jingine kwa kujibadilisha, maana mambo yatabadilika hapo. Lakini vipi kumuhusu mwamba huyu hapa? Yeye alileta maringo dhidi ya mkewe, lakini sasa hivi maringo yanamrudia, moyo unamuuma na haelewi nini afanye. Ama kwa hakika movie ni tamu, movie ni kali, imepangiliwa katika matukio mazuri, visa vimekaa katika njia zake. Tunachosubiri ni kuona nini ambacho kinakwenda kutokea katika episode number 34 ya Snake Boy. Kama ambavyo amepanga vizuri na mambo yamekwenda vizuri, tuendelee kusubiri kuona. Lakini tunavyoiona movie hii tuna predict yumkini ikafika mpaka episode number 50 ama ikakaribia huko, kwa sababu wahusika wanaendelea kuzaliwa. Sasa hivi tumeona muhusika wa himaya nyingine ambaye yeye amesema hatuamini katika uchawi na hatuelewi yeye atafanya nini, ameongezeka, ambayo ni himaya ambayo Faume amekwenda kuiteka tena. Lakini tunaona tena kuna wahusika wengine, yani wanatoka hawa wanaingia hawa.
Hii inaonyesha kwamba yumkini kutakuwa na urefu zaidi wa movie hii. Bado hatujalianza kabisa bato la Zinga pamoja na Faume, na wawili hawa wanaonekana kutafutana na Faume, not Faume, Zinga amekimbilia katika misitu ya Nzoia. Unadhani hili bato litafikia wapi? Lakini bado hatujaliona bato la Tanu pamoja na Mgaya. Kiuhalisia tuendelee kusubiri mazuri yanakuja kutokea katika movie hii kama ambavyo imetengenezwa na uhakika itakuwa hivyo hivyo. Vipi kumuhusu Abinimi? Nini ambacho kitatokea mara baada ya sakata la kifo cha Butua? Atafahamika? Na kama atafahamika, nini ambacho kitafanywa? Endelea kuwa pamoja nasi. Jambo la msingi ni kusubscribe, like, share na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kutazama chambuzi mbalimbali na makala mbalimbali za maarifa zinazorushwa katika channel hii. See you the next time.